Naam, kwa majina yangu naitwa Chaka Paul Mtunguja, ni mwenyekiti wa Praise and Worship katika kanisa letu la FPCT Mpanda mjini. Naam, kubwa zaidi tarehe ya 22 ya mwezi wa 9 tunategemea kuwa na tamasha kubwa kabisa. Ninaweza nikasema kubwa ambalo pengine halijawahi kabisa kutokea katika kanisa letu la FPCT hapa mjini. Na lengo kabisa tunataka kuwaleta watu pamoja, tumsifu Mungu, tumwabudu, na kama ilivyo kauli mbiu ya tamasha letu au tunasema ujumbe wa tamasha letu tunasema kwamba njoni tumwabudu, tusujudu mbele zake Mungu wetu aliye mbinguni, na ujumbe huu tumeutoa katika Zaburi ya 95 na mstari wa 6. Kwa hiyo ni tamasha ambalo tunataka kuwaleta watu kutoka kabila mbalimbali, kutoka makanisa mbalimbali, watu wa kila rika. Lengo kubwa zaidi ni kumsifu na kumwinua Mungu wetu aliye mbinguni.
Labda utofauti wa tamasha hili la tarehe 22 mwezi wa 9 2019, utofauti wake ni upi na matamasha mengine ambayo yamepita?
Kwanza ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba tumekuwa tukijiandaa kwa zaidi ya miezi 4. Tumekuwa tukifanya maandalizi ya hili jambo, na utofauti mkubwa kwanza tumeshirikisha watu mbalimbali. Niseme tuna kwaya mbalimbali ambazo tumezialika kutoka makanisa pia mengine nje ya kanisa letu la FPCT hapa. Namaanisha maeneo ya Kichangani, makanisa ya EAGT, makanisa ya TAG, wote tumewaalika ili kuweza kutengeneza kufanya jambo hili liweze kuwa ni kubwa na la kitofauti sana. Na zaidi wana praise kubwa itakuwa ni kusifu na kuabudu, na praise wamejipanga kwa maandalizi nisema ambayo ni makubwa sana, ni viwango vya kimataifa naweza nikasema. Kwa hiyo kila mmoja atakayefika kwenye tamasha hilo ategemee kubarikiwa, ategemee kuguswa na Mungu, ategemee kwamba vile atakavyokuja sivyo atakavyorudi. Naam.
Okay, changamoto zipi ambazo umezipata wakati mnaandaa tamasha hili la kusifu na kuabudu ambalo tarehe 22 nadhani mwezi wa 9 mwezi huu litaenda kufanyika hapa kanisa la FPCT?
Ya kila jambo zuri huwa halikosi changamoto. Kwa hiyo niseme kwamba zimekuwepo changamoto za hapa na pale, lakini za kawaida ambazo hazitaweza kufanya tamasha letu lisiweze kufana. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa na shida ya kifedha, lakini Mungu amefungua milango, watu wamefunguka, wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Kwa hiyo niseme hakuna changamoto ambazo zitafanya tamasha letu lisiwe jema.
Asante na kushukuru sana. Lakini mwenyekiti, nataka kujua kwa nini mmekuwa na haya matamasha ambayo mmekuwa mnayaandaa mara kwa mara hapa kanisa la FPCT. Labda kuna siri gani ndani, labda au nyuma kuna siri gani juu ya matamasha ambayo mnayafanya?
Kwanza kubwa kabisa, unajua kazi ambayo tutaifanya hapa duniani na hata mbinguni ni kazi moja ya kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo katika wakati huu katika kanisa letu tunataka kutengeneza kizazi cha Daudi, niseme ni kizazi cha sifa. Kwa hiyo kizazi cha sifa tunaendelea kutengeneza ule uamsho. Kwa hiyo niseme tunatengeneza uamsho, kuwe na uamsho mkubwa katika kanisa letu, hususan katika idara ya sifa na mziki, kwa maana ya watu kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika viwango ambavyo ni vya tofauti. Unajua kuna kumwabudu Mungu katika hali ya mazoea yale ya kawaida. Sasa tunataka tutoke katika mazoea yale ya kawaida, sasa tupande katika viwango ambavyo ni vya kimungu, ni vya juu zaidi.
Unaweza kutuambia hivi tamasha hilo mtafanya live au tayari msharekodi wimbo?
Sisi Praise and Worship niseme hatutakuwa na mshindo nyuma. Kwa maana kwamba tutakuwa na CD, tutafanya live bila chenga, kila chombo kitapigwa live na sauti zitasikika live. Kwa hiyo watu waje watapata vitu ambavyo ni live kabisa.
Mtazamaji, mshindo nyuma huo anakwambia mambo yatakuwa live kabisa, hamna cha recorded music. Asante sana na kushukuru mwenyekiti. Lakini pembeni yangu nani, ili mtazamaji ambaye anakuangalia yuko nje ya mkoa wa Katavi aweze kutambua yuko anazungumza nani.
Jina lako ni nimepata.
Naitwa Michael Eliakim Mihale, ni katibu wa Praise and Worship Team Mpanda mjini hapo.
Labda kitu gani ambacho mnakitarajia kikubwa kabisa ambacho kitakuwa tofauti na tamasha nyingine nyingi ambazo mmeshazifanya?
Maandalizi yamekuwa ni ya muda mrefu, kwa hiyo tunatarajia kwamba watu watafunguliwa, watapokea kile ambacho tumekiandaa, kwa sababu maandalizi yamekuwa ya muda mrefu, mazoezi yamekuwa muda mrefu, mikesha imekuwa ya kutosha. Sasa na nyimbo zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo tunaamini kwamba kwa muda tuliokaa tukafanya mazoezi pamoja na maombi, watu wataenda kufunguliwa, watarajia kufunguliwa na kupokea nguvu za Mungu kwenye tamasha letu hilo.
Okay, kuna kamati ambayo mliandaa kwa ajili ya kukusanya michango mbalimbali. Labda matunda ya kamati hiyo yakoje?
Kamati iliandaliwa na matunda sio mabaya, watu wanarejesha, na mpaka jana tumeendelea kupokea michango ambayo imeendelea kurejeshwa.
Sio mbaya.
Okay, nakushukuru sana mtazamaji. Huyu alikuwa ni Michael Eliakim anakwambia yeye anasimamia nafasi yake kama ambavyo amejitambulisha. Kwa hiyo mtazamaji, tegemea vitu vikubwa sana kanisa la FPCT Mpanda Mjini. Labda kwa mtazamaji ambaye yuko nje na mkoa wa Katavi, unaweza ukatutajia namba ambayo anaweza akawapata, aidha akasupport chochote kile. Kuna watu wako spiritual sana kwenye masuala ya kusifu na kuabudu, labda unaweza ukawatajia namba yoyote ile ambayo aidha mmeandaa kwa ajili ya mchango wowote ule, maana tarehe bado ziko mbali sana.
Kwa atakayetaka kuchangia katika huduma, tunafahamu huduma lazima watu waweze kuchangia pesa zao. Namba yetu ni 07 54 95 77 89.
Okay, nakushukuru sana mtazamaji, hiyo ni namba ambayo unaweza kumsupport, ukawasupport vijana hao wa Praise and Worship Team ambao wako mkoani Katavi, manispaa Mpanda. Chochote kile, haijalishi shilingi 100, chochote wewe utakachohisi moyoni mwako kiko vizuri kabisa. Mtazamaji, hapa nimepata fursa ya kuzungumza na mchungaji kiongozi Julius Umela. Sasa atakuwa na mawili matatu kutokana na kile ambacho kinaenda kufanyika tarehe 22 mwezi wa 9 2019 hapa kanisa la FPCT. Huyu ndio mchungaji kiongozi, labda ana neno gani kwa wana Praise and Worship ambao wanaenda kufanya kitu tarehe 22 mwezi wa 9 2019? Mzee karibu.
Asante. Tunashukuru. Ni kweli kwamba vijana hawa wa Praise watakuwa na shughuli hiyo hiyo tarehe 22 mwezi wa 9. Tunategemea shughuli hiyo itakuwa nzuri na ya baraka, na tunaendelea kuwatia moyo vijana wetu wafanye maandalizi vizuri ili siku hiyo iwe ya kipekee kabisa. Na kila mtu anayesikia tangazo letu tunamwalika siku hiyo apate kufika hapa kanisani na kujumuika pamoja nasi katika huduma hiyo, maana itakuwa ni huduma nzuri na ya baraka.
Mzee nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Mtazamaji popote pale ulipo, ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania au nje, karibu sana, ubarikiwe sana. Lakini namba ya simu hapo chini ukiona, unaweza ukachangia chochote kile. Lakini pia kama huja subscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna alama nyekundu, na hii ni Gwasa Online TV. Nikutakie majukumu mema, karibu sana na Mungu akubariki.